Ningependa kusoma Zaburi ya 3 na mstari wa 3 na 8. Kwa hii dunia mambo mengi yanatuzunguka. Wakati mwingi mambo ambayo yanatuzunguka, mengine ni kwa mawazo, mengine ni maneno ambayo watu wanatutendea, hata mengine ni mambo mabaya. Na mambo yakituzunguka tutashindaje sisi kama Wakristo? Jambo la kwanza, tutashinda ikiwa Bwana atakuwa ngao yetu. Jehova Golongenyo, yeye ndio anatuchunga. Kama madhara yanakuja, anatuchunga. Kama ni jioni ama asubuhi, anatuchunga kutokana na majaribu na hata kuvunjika moyo. Kila siku ni vizuri tujue ya kwamba mambo yakituzunguka, wacha Bwana awe ngao yetu. Ngao yetu sio mganga, ngao yetu sio pesa. Jehova Golongenyo, yeye ndiye ngao yetu. Na naomba ya kwamba wakati unaposafiri, unapoenda mbali ama karibu, jua ya kwamba mambo mengi yanakuzingira kama mawazo, na kwa kazi yenye unafanya, Mungu ndiye ngao yako. Kitu cha pili, Bwana ndiye wokovu wetu. Jehova Kosorun, yeye ndiye anatuokoa. Anatuokoa kutokana na hukumu ya dhambi, hata na nguvu ya dhambi anatuokoa, na tunakuwa safiri wa kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Na kitu cha pili, Bwana akituokoa, sio dhambi inatutawala, ni Yesu anatutawala. Wakati mwingi dhambi ambayo inatawala watu ni chuki, wakati mwingine ni tamaa, wakati mwingine ni hasira, wakati mwingine ni kuweka kisasi, lakini Mungu akiwa wokovu anatuondolea mambo haya. Na jambo la mwisho, Bwana ni baraka yetu. Naomba Mungu awe baraka yako. Ukiwa Saboti, ukihudumia watu hapo, Mungu akubariki. Abariki kazi yenye unafanya shambani, abariki na shughuli zako zote, na hawe baraka kwa mke na kwa watoto, na usikose chochote. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema.